Tuwe na furaha kabisa, tufurahie hili kombe kwa mara ya kwanza kukaa mezani kwetu. Tumekuwa washindi wa kwanza, tujipongeze kwa hilo. Tumekuwa washindi wa kwanza kwa mara ya kwanza katika historia. Tujipongeze kwa hilo, kwa sababu pengine hii zawadi ambayo kombe tunalopewa leo litaweza kuongeza morali ya jinsi gani tutakavyoatendi mwakani, kuongeza chachu ili tuweze kushinda na kushinda na kushinda. Sawa sawa. Tuwe na furaha kabisa, tufurahie hili kombe kwa mara ya kwanza kukaa mezani kwetu. Tuwe na furaha kabisa, tufurahie hili kombe kwa mara ya kwanza kukaa mezani kwetu.
Namba moja ni SG, kirefu cha SGA Security. Namba mbili wamechukua wenzenu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Sasa utaona kwamba nyinyi mlikuwa wachache, kampuni ndogo, lakini mmepiku TANAPA pamoja na Mazao Mbele. Hii ni jambo la kupigia makofi. Mimi nawapongeza sana, mimi nawashukuru sana kama katibu wenu wa mkoa. I promise kwa yaliyotokea tusiangalie nyuma, lakini I promise kwamba Mungu atuweke, alafu mwaka ufuatao tutaona kwamba tutafanya nini dhidi yenu, lakini mlichofanya kwa kweli, congratulations.
Kazi yetu ina utaratibu tu, na mara nyingi tumezoea hata watu wengine wakizungumza, wengine watazungumza imani yao, mwingine atazungumza kabila lake, mwingine atazungumza utamaduni wake. Lakini ukisha kuja SGA, utamaduni wetu ni huu moja, ni utaratibu. Sawa sawa, kwamba unatakiwa uingie kazini saa ngapi, ufanye nini, utoke namna gani kabla hujakabidhi lindo. Sawa sawa, eh? Ni utaratibu tu. Yaani sisi kwetu, wewe uje na sijui imani yako, sijui uje na kitu gani kingine, masuala ya mila na desturi, sijui wanaita character and behavior. Sisi kwetu hiyo haipo. Yaani ukisha kuja wewe ni moja, ni SGA. Na SGA kabila yake ni moja, ni utaratibu. Sawa sawa. Naombeni waongeze na wale wengine ambao hawakushiriki. Naombeni mwakani. Katibu amezungumza hapa, amezungumza mambo makubwa, lakini ukizungumza habari ya Ngorongoro, ukazungumza habari ya TANAPA, unazungumza mambo mengine. Lakini tumewapi? Tumewatandika. Tumewatandika pamoja na kwamba sisi ni wachache kwa sababu ya kazi nzuri waliofanya hawa jamaa. Nzuri sana. Jamani, mimi nawapenda. Natamani hata niwameze. Kabisa kabisa. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa sana. Naombeni wale mainstructor Edward yuko wapi? Edward. Yule pale nyuma, hawa jamaa hawa. Sawa eh? Na yule pale. Sawa eh? Nani yuko wapi? Bendera. Mwakani nataka watu 100 washiriki kwenye paredi. Sawa sawa eh? Kulikuwa na platuni moja, nataka platuni tatu.
Wazi afande.
Sawa sawa eh?
Wazi.
Tatu iingie ndani, mkifanana, yani mwendo wenu unafanana, kama ni kupaa mnapaa pamoja.
Wazi.
Sawa sawa eh? Kama ni kuimba mnaimba pamoja. Sawa sawa eh?
Samuel Lesion Moleli, kama nilikuwa platoon commander wa kikosi changu kilichoshiriki katika sherehe hizi za Mei Mosi.
Pelekeni hiyo nani. Wewe anakuja.
Kwanza najisikia burudani sana, najisikia furaha. Tumeweza kuwashinda watu wengi, tumeweza kuonyesha morali, tumeweza kuonyesha ukakamavu, yote yanapatikana ndani ya SGA. Kwa hiyo vile vile nawakaribisha pia watu wote ambao wanajisikia kujiunga na SGA waingie ndani, tujumuike pamoja, na wale walioshindwa pia wasikate tamaa. Mwaka mwingine wajaribu, wajitahidi, wanaweza wakachukua. Na nashukuru sana tumepata kombe. Hii imeamsha morali kwetu, imeamsha nguvu mpya na imeamsha ukakamavu pia. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Naitwa Samuel Lesioni Mole.
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Alikuwa jambo la kawaida, ila hatua ambayo tumefikia na jambo na kitu ambacho tumekifanya kinatupa moyo kufanya zaidi na zaidi. Na kikubwa zaidi, wale ambao hawakuweza kujumuika pamoja nasi tunawakaribisha na tunaomba wawe pamoja nasi. Tunaomba ushirikiano pamoja na ukakamavu. Kweli changamoto zipo nyingi, mfano kwenye mazoezi kuna sehemu labda unaambiwa nyanyua mguu juu inakuwa ni ngumu, lakini unajitahidi kwa sababu tayari umeshakakamaa, alafu pia umeshajikubali mwenyewe. Yaani ukisha ni kitu kujitoa tu moyo, mengine yote yanawezekana.
Kwanza ni jambo ambalo limeleta sifa kubwa ndani ya SGA na ni jambo ambalo tumefanya kujituma. Kutokana na hili tukaweza kujipatia kombe. Tumewapiga watu kama Tanapa. Tanapa ni watu wakubwa sana.
Yale hayana mabomu.
Tanapa inafahamika duniani kote, lakini kutokana na jitihada zetu bila kujali hali yoyote, nafikiri hata mwenyewe ulikuwa pale uwanjani umeona tope, umeona mazingira ya mvua, vijana tulikuwa kakamavu kweli, yani tumefanya yale ambayo yanastahili. Kwa hiyo mimi cha kusema, naomba hata makampuni mengine haya yasiwe yanajaribu jaribu, kama yanaamua kufanya jambo yafanye, na vile vile wajipange na wajifunze hata kutoka kwetu sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa mkufunzi wa paredi hilo, tumeongoza paredi ile, tumemaliza salama. Kwa hiyo ni morali, yani mimi mwenyewe kwanza nafurahi kupata cheti. Sijaipataga cheti kupitia hata mafunzo nani training zozote. Nimefanya training nyingi sana, lakini nafurahi kupata cheti cha SGA nikiwa kama vile mkufunzi na mshiriki wa paredi. Yangu ni hayo.